Nakumbuka wakati fulani, wakati serikali yani unajua kuna hizi wilaya, kwa mfano wilaya ya Chamwino na wilaya ya Bahi, ukiachana na wilaya ya Chemba ambayo ilizaliwa baadaye kabisa, hizi wilaya watumishi wake walikuwa wanakaa mjini, alafu walikuwa wanaenda kazini. Kwa hiyo ilikuwa inatumika hela ndefu sana kupeleka wafanyakazi, kurudisha. Kwa hiyo ikawa ni upotevu wa fedha. Siku moja tu waziri mkuu akasema, nataka sasa kuanzia wiki inayokuja watumishi wa Chamwino wanaokaa mjini, watumishi wa Bahi wanaokaa mjini wote wahamie kule, wakaishi hata kama ni kwenye tembe, wakaishi kule, watumikie wananchi kule. Na ikawa vile. Kwa hiyo hata JPM alivyokuwa anasema anahamisha serikali yake kutoka Dar es Salaam kuileta Dodoma, wakisema ikulu ya Chamwino ni ndogo, alisema ni ndogo, lakini tutakaa pale, tutajenga nchi na tutatengeneza cha kwetu tunachotaka kikubwa. Na ndio maana ukaona bilioni moja moja na pointi zake chache kila wizara ikapata, na wakajenga wizara zile. Na hata aliposema ndio utasikia kwamba anataka kitu chake kifanikiwe. Na wale waliochelewa kukamilisha wizara walifanyia kazi kwenye vyumba vya mabati, vile vyumba vidogo vya mabanda ya kwenye mabati pale. Mawaziri walikaa kule na wakafanya kazi zao pale kuhakikisha kwamba kile kilichosemwa na mkuu wao lazima kitekelezeke, na kikatekelezeka. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana ukikishakitilia maamuzi na ukaamua kusema kwamba nimepanga hiki na nimechagua kufanya hili, kila kitu kinawezekana.
Hakika kila kitu kinawezekana linapokuja swala la maamuzi. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, bado tupo kwenye viunga vya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, tukiwa tunakaribia kutoka nje ya viunga vya chuo hiki hivi sasa, nikiutazama kwa mbali ukumbi wa mikutano wa Chimwaga ambayo ndio kama sehemu ya mwanzo kabisa ya chuo hiki ukiwa unatokea mjini. Na sasa tunaendelea kukatiza mitaa hii. Safari yetu ya mwisho ama kituo cha mwisho itakuwa ni pale uwanja wa ndege, na tunataraji na wenzetu walioko Zanzibar kule na wao watakuwa tayari kabisa kupokea msafara baada ya mwili kuwasili kule visiwani Zanzibar ukitokea hapa makao makuu ya taifa jijini Dodoma.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa msafara unatoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ukianza kuingia kwenye mitaa ya jirani kabisa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, kwa kutokea mjini ni mtaa wa Makulu sasa ambao ndio tunaenda kuingia, msafara unaenda kupita hapo.
Asheri, kwa wale wanaotutazama na kutusikiliza tukiwa tunawatangazia haya matangazo ya moja kwa moja ya kumwaga Dodoma. Mtazamaji, kama unafuatilia matangazo haya, bila shaka unawaona wananchi wa eneo la Dodoma Makulu wamejitokeza tangu alfajiri hapa. Tuliwapita hapa wakati tukielekea UDOM Asheri, basi wameendelea kusubiri kuona wapate fursa angalau hata ya kupunga kusema mkono kwa heri kiongozi wetu, kwa heri, tutaendelea kukukumbuka kwa mema ambayo umetutendea. Asheri, eneo hili lilikuwa ni eneo lilikuwa la ovyo ovyo kabisa wakati ule. Lilikuwa limejaa nyumba ambazo sio nyumba za kudumu, zilikuwa ni nyumba ambazo za tembe, lakini pia wananchi walikuwa wanaishi makazi ambayo yalikuwa sio makazi rasmi. Lakini mkono wa serikali uliweza kuingia hapa, waliolipwa fidia wakaondoka wakapisha maeneo mbalimbali ya serikali ya kujenga ofisi mbalimbali, lakini wale wengine wakapata fursa ya kupimiwa viwanja vyao vizuri, na ndio maana utakuta Dodoma kuna mpangilio mzuri wa nyumba. Hakupenda kuwa na nyumba ambazo zimekaa au makazi ambayo yanaweza kuwaumiza wananchi, hata huduma za kijamii huwezi kuzifikia kwa haraka kutokana na msongamano wa nyumba zilizokaa ovyo ovyo. Kwa hiyo ndio maana utapita kila mtaa utakaopita Dodoma utakuta ni sehemu ambayo imepangwa kwa mpangilio ambao unaliweka katika hadhi ya jiji, yani maeneo, yani ukiambiwa hili ni jiji unaamini kwa unakubali kwamba ni jiji.
Msikilizaji na mtazamaji wa TBC, unazozisikia hapo ni sauti na mimi nimezisikia japo kwa mbali kidogo, wanafunzi nao wakiwa wameshika matawi wakimlaki babu, wengine wanaimba babu babu tutakukumbuka babu, namna hiyo. Ni bado tupo kwenye maeneo ya Makulu tukiwa tunaelekea mitaa ya Hazina hivi sasa, yani karibu kabisa na mitaa ya Hazina. Msafara ukiwa unakatiza kwa hivi sasa. Taswira kwako wewe msikilizaji wa TBC Taifa ukiwa unafuatilia matangazo haya, taswira ya watu tunaokutana nao humu ama msafara unamopita ni ya simanzi tu kama ambavyo imekuwa kwenye maeneo mengine ambayo ama siku nyingine zilizopita ambako msafara ulikuwa unapita huko. Ni simanzi kwa kweli, watu wamejitokeza, wengine sasa hata nguvu pengine ya kupunga ama kutoa hata sauti imekuwa ni wakati mgumu sana, lakini wao wakiwa wanatoa, wamepata fursa ya kuaga kwa siku hii ya leo wakiwa wamesimama barabarani baada ya jana kufanyika zoezi la kitaifa la mazishi ya kitaifa ambayo yalifanyika kwenye uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Msafara unakunja kona kuelekea njia ama mtaa wa Morena ambako tunaamini baada ya hapo utakuwa unatupitisha kwenye njia ya Waziri Mkuu, mitaa ya Royal, Area C na kisha uwanja wa ndege, kama ndivyo ratiba itaenda sawa kama ambavyo inavyoonekana kwa msafara unakoelekea hivi sasa.
Msafara sasa unashika njia ya kuelekea Emmaus. Emmaus itakuwa ni ikinyoka kwenye ile barabara manjia kwa Waziri Mkuu maarufu hivyo kwa hapa Dodoma. Utapita Royal Village ambaye yuko mitaa ya karibu kabisa na Mlimwa, hiyo Mlimwa C ama Area C, alafu itaelekea uwanja wa ndege. Kwako mtazamaji na msikilizaji wa TBC ambaye unafuatilia matangazo haya.
Asheri, kitu kingine ambacho wananchi wa mkoa wa Dodoma wataendelea kumkumbuka kati ya mengi ni upanuzi wa uwanja wa ndege. Uwanja huu ulikuwa mdogo Asheri, uwanja huu ulikuwa hauna taa, lakini mkono wa serikali ya awamu ya 5 tumeona pale. Na mbali na huu uwanja kuna uwanja mwingine mkubwa wa kimataifa eneo la Msalato unakojengwa kule. Nayo ni alama kubwa ambayo bado itaendelea kutamka maneno au itaendelea kumtafsiri JPM katika makao makuu ya nchi hapa Dodoma.
Na sasa ndio tunaianza barabara ya kwa Waziri Mkuu, mtaa wa Emmaus ambao ndio tayari msafara umepita, umefika kwenye mtaa huu ama barabara hii ya Emmaus kwa Waziri Mkuu.